Lakini wakupata mgombea sasa, baadaye inakwenda kwenye vikao, kamati kuu inamaliza, kwanza kamati kuu inamaliza hata ya matembezi hayo, pengine halmashauri kuu, baadaye mkutano mkuu. Na yameandaliwa kamati kuu, wameandaa halmashauri kuu, then mkutano mkuu. Safari hii wajumbe waliitwa nchi nzima katika mkutano mkuu kwa lengo sio hili la uteuzi, lakini ilishaonekana kwamba nadhani katika viongozi wetu huko kwamba labda tuyamalize yote hapa hapa, na mara mkutano mkuu ndio una uamuzi wa mwisho, basi tuyamalize. Nadhani ilikuwa kwa nia njema, lakini kwa mtiririko wa taratibu za kikatiba na vikao vinavyotakiwa kukaa kuleta mgombea katika halmashauri kuu na baadaye katika mkutano mkuu na baadaye kumpeleka katika tume ya uchaguzi akubaliwe kugombea, ulikosoa kidogo hapa. Sasa pale safari hii ikatoka kidogo ni kama utaratibu wa bunge, ikawa kama kidogo private members motion. Mjumbe mmoja akasimama akapendekeza kwamba tuyamalize hapa hapa. Sisi si ndio wakubwa? Sisi ndio wenyewe. Tuyamalize hapa. Ndio tuyamalize hapa hapa. Wakamuunga mkono. Na kama uliona ni mtetee mwenyekiti wetu. Kama uliona mwenyekiti wetu Mama Samia kidogo alijua utaratibu kidogo alisema akatokea mzee mmoja akasema ngoja nikusaidie. Mwenyekiti akamruhusu. Mzee Kikwete akaeleza. Akasema sisi si ndio sisi? Akasema ndio sisi ndio sisi. Na kwa kweli ndio sisi. Basi wakafanya ule uamuzi. Nia njema. Utaratibu huu wa private members motion katika mkutano mkuu hatuna katika chama. Haipo. Na mwenyekiti wetu alisita sita kidogo, lakini alishauriwa akakubali. Na mimi simlaumu hata kidogo. Wako wakongo wa chama walikuwa wamekaa pale. Basi sasa baada ya kukubaliwa uliona kilichotokea. Tuahirishe mkutano kidogo. Mimi nilikuwepo. Kuahirisha. Tukasubiri we. Sasa wakaenda wakaja baadaye na utaratibu